You are welcome in Jesus' name. This is a day the Lord has made that you rejoice and be glad in it. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ujambo. It is well. Now, the thing is to acknowledge God. Acknowledge God. Tell your neighbor, acknowledge God. Say it again, acknowledge God. Kumtambua nani? Mungu. Mtambue Mungu. That is the message. I listened to testimony today. I say, there is God in heaven. I don't know whether huwa unachukua time kusikiliza testimonies vizuri. Wakati you brothers and sisters wana testify kile Mungu amewezesha kwa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. If we are together, wave at me. Can I see your faith? Can I see your faith? It is well. I don't know whether you take time to listen to testimony when your brothers and sisters want to testify what God has done. Sometimes I look at us and testimony inakuja, tu anasema nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, anamaliza anaenda. But do you take time to examine? Na unajiuliza maswali wewe unayesikiliza kile Mungu amefanyia your fellow brother, so that it can give you a heart to acknowledge God the more in your life. Remember, haya mambo yote Mungu anatufanyianga so that we may come close to him the more. We may praise him the more. We serve him the more. We tell others about him the more. But testimonies zinakuja zinapita, and it's like ni kawaida, ni kawaida. It takes the hand of God. But many people don't know this. Until the day you are in trouble, you remember that God who did it for your brother. Let us learn to listen, to watch, and develop attitude of acknowledging God the more for what is doing in our midst. Bwana asifiwe sana. Nilisikiza ule baba akisema daktari walisema tutarajie chochote. What is the meaning of that? What do you understand by that? Unaenda kwa daktari ya kutibu, but daktari ripoti anasema hapa kulingana na vile ilivyo tutarajie chochote. It's like just telling you it's not possible.
We cannot help you. But look at Jesus. He heals us. He delivers us. He blesses us. But we cannot acknowledge him. Say, my heart. Minute, minute. My heart. ACKNOWLEDGE God. ACKNOWLEDGE God. The prophecy of the lady was here. She is sick, macho, whatever. Ajui nini kinamkula. Until the day Mungu ana reveal the problem. Immediately the problem inakuwa revealed, she's healed. Look at that. Why did God allow that? So that you can see, you can hear, and acknowledge him the more. Worship him the more. Praise him the more. And above all, you live for him. See again, my heart, ACKNOWLEDGE God. Mean it from your heart. My heart, ACKNOWLEDGE God. This is the same story that happened in book of Luke chapter 17. Luke 17 verse 11. The Bible says, now it happened as he went to Jerusalem that he passed through midst of Samaria and Galilee. Then as he entered a certain village, there met him 10 lepers who were 10 men who were lepers, who stood afar off, and they lifted up their voice and said, Jesus, Master, have mercy on us. 14. So when he saw them, he said to them, Go, show yourself to the priest. And so it was that as they went, they were cleansed. Verse 15. And one of them, when he saw that he was healed, he returned. Mark that word. He returned. Say, he returned. Say again, he returned. Mark that word. If it's your Bible, mark it. He returned. And with a loud voice, he glorified God. Verse 16. He fell down on his face. Mark the word fell down. He fell down on his face at his feet, giving him thanks. And he was a Samaritan. So Jesus answered and said, Were there not 10 cleansed? But where are the 9? Were there not any found who returned to give glory to God except this foreigner? 19. And he said to him, Arise and go your way. Your faith has made you whole. Before I speak a lot, kutokana na hiyo scripture tunasoma hapa, kuna revelation ambayo tunaelewa. Wakati Mungu anatusaidia kutoka kwa shida fulani na tunakosa kumshukuru, tunakosa kumpea utukufu. Kulingana na this verse, it means hiyo salvation ama ushindi tumepata bado hujakuwa permanent. Mungu anapotusaidia katika hali fulani, it is written there because Yesu akasema, now you are made whole. Mbona hakusema hivyo kule mwanzoni wakati aliwaambia enendeni mkajionyeshane kwa kuhani, you testify of what Jesus has done. But the moment ule mmoja alirudi, Yesu anasema Now, read your Bible. It says, arise, go your way. Your faith has made you whole. It means anytime Mungu anatusaidia katika maisha yetu, usaidizi ule utakuwa permanent kwetu tutakapoutumia na kumtukuza Mungu zaidi. Tunaangalia ule ushindi na tunamtukuza zaidi. Tunaangalia ule ushindi na tuna testify, tuna encourage wengine, ama tunaweka decision, vile Mungu umenitendea, I decide today that I will serve you days of my life. Bwana asifiwe sana. Don't take God's actions for granted. Every act that God shows us by his mercy is made for a reason. Say after me, God is saying something. Please talk to me. God is saying something. Look at, you are seated here today. Your fellow brother, sister admitted in hospital. Wengine hawezi inua mguu, lakini wewe unarukaruka vile unataka. You mean you are better than those? These are things we look at, we imagine, and we acknowledge God. What is to acknowledge God? To acknowledge God ni kule kurealize, kufahamu ama kujifundisha. Kumbe kama si Mungu singekuwa hapa, singepata hiki, singekuwa hivyo. Acknowledge him ni kutambua kwamba ni Mungu amefanya, ni Mungu ametenda. To acknowledge means to realize that it is God who has done it for me. Say after me, to acknowledge means to realize that it is God who did it for me. Clap your hands for Jesus. Let us look at the scenario here. The Bible says in Luke 17. Hao walikuwa watu 10 waliotokea kwa Yesu. 10 men wakiwa na leprosy, ukoma. Na Yesu akasema, haya basi endeni kwa kuhani mkajionyeshane kwamba mmeshapona. Na wakitembea kwa barabara, maandiko yanasema mmoja wao, when he saw that he was healed, alipoona amepona, the Bible says he turned back. Look at that. Alipoona amepona, akienda nyumbani, aligeuka. He turned back and akafanya nini? And with a loud voice glorify God. Meaning, alikuwa anaenda, aya, nimepona, akageuka kumwangalia Yesu. That is why God do miracle for us. So we can turn to him and give him attention. Because a miracle means a calling from God. Say after me, a miracle means a calling from God. In other words, badala Mungu akuite, aseme kuja hapa, anakutendea kitu, ndio ukiona uje kwake haraka. Is a call, calling from God. The Bible says, huyu mtu aliturn back. What is to turn back? Akamwangalia Yesu aliye mponya. Alikuwa anaenda zake, lakini akageuka akamwangalia Yesu aliyemponya.
Every time Mungu anatufanyia, keep your eyes on Jesus. Turn back and keep your eyes on Jesus. Eh? Hata ukiongea na watu unawaambia, na mkumbuke hivi, nilikuwa mgonjwa na Yesu ameniponya. Amen. Katikati ya story tuna watu mkiongea, as you do your things, you always turn back and look at the one who healed you. Keep telling them what Jesus did for you. Sometimes utaweza onekana crazy ama mjinga, lakini wewe ndio unajua benefit ya kile Mungu amekutendea. The gentleman turned back and look at Jesus. It means keep talking about the one who healed you and tell people what he did to you. Ule jamaa alipoponywa alisema, mimi sitaki kujua mambo mengi, lakini kitu kimoja najua, nilikuwa kipofu, lakini sasa. Keep talking about the one who healed you, who delivered you. Because the moment you forget that, you may lose what you receive from him. Praise the name of Jesus. Tell your neighbor, turn back. Tell your neighbor, turn back. Tell your neighbor, turn back. Alikuwa anaenda shughuli, anaenda, akaona, ai, nimepona. Immediately akageuka kumwangalia Yesu aliyemponya. That is the meaning for healing. Is a meaning for blessing. Is a meaning for deliverance. The moment Jesus remember you, please turn back and give him commitment and attention. Keep talking about him. Wherever you are, if you are writing, write about him. Write about your healing. Talk about your healing. Sing about your healing. The downfall of man starts when you forget where you are coming from. The moment Mungu anakusaidia, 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 alafu unaishi ni kama hakuna kitu Mungu amekufanyia, as if ni right yako. It's not your right. It's by mercy. It's not your right. He turned back and looked to Jesus. Meaning, at all time, keep your eyes on the one who saved you. Macho yako ikae kwa aliye kuokoa. He loves me, I cannot see why. He loves me, I cannot say why. On the Calvary tree, Jesus suffered for me. He loves me, I cannot say why. Tell your neighbor, keep talking about him. Tell your neighbor, tell your father, your mother, tell your workmates, tell your church people, tell everybody about what Jesus has done to you. That is keeping high on the one who had mercy on you. Always refer to him. Turn back and look at him. Talk about him. Write books about him. Andika vitabu kumuhusu huyo Yesu. Mkikaa na watu, msiamuke hapo kama hujawaambia vile alifanya. Tell them. But We take God's mercy for granted. It's like our rights. Jesus, help us. Look at him. Number two, the Bible says this gentleman alipogeuka kumtazama Yesu kwa sauti kubwa akamtukuza Mungu, akamuinua. He glorified God. Bwana Yesu asifiwe. Sing those songs to him. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Because he first loved me. You imagine that if not for him, where would I be? Kama si wewe Yesu, ningekuwa wapi?
Kama si wewe, ningekuwa wapi mimi?
Umejawa na
Rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele.
Thank you. Verse 16, Bible says, he fell down on his knees at his feet, giving him thanks. Akapiga magoti mbele ya Yesu akimwambia asante. Yeah? To kneel down means your will die, Jesus' will rule. Mapenzi yako yadidimie, mapenzi ya Mungu ya kutawale. To kneel down before Jesus means to surrender to God's plan. Unamwambia, from today, I die to myself. I live for you. To kneel down means kukubali makusudi na mapenzi yake ya kutawale. That's to kneel down. It means yale yote uko nayo yaende chini, yale ya Yesu ya kutawale. Take over, Lord, that concerns my life. Take over, Lord, that concerns my life. In other words, unamwambia mimi kutoka leo sitaishi, lakini wewe ishi ndani yangu. I surrender whole. To kneel down before Jesus means to die to your will and live for his purpose. You live for his purpose. Ni pale unaweka akili zako chini, mipango yako chini, makusudio yako yote chini, unamwambia Mungu, kutoka leo nataka nitawaliwe na mapenzi yako, nitakuishia vile unataka ndivyo nitafanya, na kile utasema ndicho nitafanya. It is to surrender. Bwana Yesu asifiwe. The purpose of any God's miracle, healing, deliverance, God's intervention is made to lead us to kill our will and live for God's will. Ulikuwa una shughuli na Mungu na mambo ya Mungu, After Mungu amekusaidia unasema from today myself and my house we shall live for God. We subject our plans to him that he may lead us and see us through. Glory be to Jesus. Who are you living for today? Unaishia nani siku ya leo? Unaishia nani? Is it God for sure? Because kama ni Mungu, hufai kuonekana unafanya yale tu unapanga, lakini unafaa kuonekana unafanya yale Mungu anapanga. Unafaa kuwa mahali pale Mungu anataka uwe, si mahali wewe unataka uwe, because unaishi kwa ajili yake. Utajicommit kwa Mungu na kwa project za Mungu. Useme, what belongs to God belongs to me. Use me, Lord. I'm here. With a little that I have, I will serve you forever. Unajicommit, unamwambia Mungu, from today nitakuishia, nitakutumikia. Because kutangaza, unaweza mtangaza, unaweza andika vitabu juu yake, lakini pia anataka mapenzi yake ya kutawale. Anataka uwe possession mikononi mwake, akucontrol vile yeye anataka. That is what means to kneel down before Jesus. He say, I go down, Jesus be lifted. My kingdom down, your kingdom reign. Praise the name of Jesus. The last one, Romans 12. Romans 12, verse 1. I beseech you, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. Dedication. Sema dedication. Dedication anasema mtoe miili yenu iwe dhabihu ya kukubalika mbele za Bwana. Kujitoa sisi wenyewe, your body as a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. So number 3, to acknowledge him will be shown by us giving our bodies, means our possession, zile vitu tuko nazo, kuanza na mili yetu, mali yetu na vitu zetu, tunapatia Mungu kama dhabihu zinazokubalika. And the Bible says, this is what? This is reasonable service. Ibada inayokubalika. Possession. Zile vitu tuko nazo, Mungu anataka atawale. Na kitu cha kwanza ni mili yetu. Mungu atawale mwili wako. Upate mdomo hii haiwezi ongea uchafu, inaongeanga tu mapenzi ya Mungu. Miguu hii haiwezi enda tu popote, inaenda kule kumekubaliwa. Akili hii haiwezi fikiria tu chochote, inafikiria jinsi Yesu Philippians 2:5 anafikiri. Moyo hatuwezi weka vitu zingine, mwili wetu tumpatie. It means our possession, zile vitu tuna possess, we give to God. Only Acceptable. Na maandiko inasema that dedication ndio inaitangwa acceptable service. Because not only your body, body is part of your possession. Zile vitu Mungu amekupatia, mwili una nguvu, mali na vitu zote Mungu ametupatia, tuwe free in our heart to give them to God as a reasonable service. Because anybody ambaye anatambua Mungu amemrehemu hatakuwa na shida kuchukua mali yake kupelekea huyo Mungu. Bwana asifiwe. Because there is no difference between your body and your cows. Say after me, there is no difference between my body and my cows. Cows, I mean your goat, your sheep. That is your possession. And the Bible says, as we commit to God, we do it holy. Holy means what? With the right motive, understanding, so that itakuwa acceptable service. Ambia rafiki yako, kama Mungu amekusaidia, jitoe pamoja na zote amekupatia kama ibada inayokubalika. Pe Yesu makofi mazuri. If God today would want to do something, anatumianga njia tofauti. Akitaka kufanya kazi katika ufalme wake, anaweza kosa kuleta pesa hivi, but anachukua mtu hapa ambaye kiwete, anaponya na anampatia baraka. Ule kiwete akiona ule uwete umeondolewa na Mungu na zile baraka amempatia, hatakuwa na shida kuchukua zile baraka arudishie ule Mungu aliyemponya uwete. Hiyo ndio inaitangwa acceptable service. Na ndio Paulo anasema mtoe miili yenu. Miili stands for possession. What we possess, kile tuko nacho, tupatie Mungu takatifu na iwe ibada iliyokubalika. But hapo ndipo tunakuanga na shida. To give God our body and what we possess. Hey, no. Tunasema uponyaji, baraka, deliverance, everything Mungu anatufanyia kwa sababu sisi ni watoto wake, anatufanyia. Let me tell you, wengine wanatafuta hiyo kitu ulipewa na Mungu na hawana, na labda hawataipata, na ni Wakristo kama wewe. There is a reason why God gave you. Turn back to him and commit yourself and what you have to him. Glory to Jesus. Tusimame. Acknowledge God for what he has done. Acknowledge God for what he has done. Acknowledge God for what he has done. He will do it again. Unataka Mungu afanye tena? Unataka iwe permanent? Fanya kama huyu mtu vile alifanya. Aligeuka. Oh, Yesu umeniponya. Anamtaja. Maandiko nasema alipiga magoti akitoa shukurani kwa Yesu. It means anza kuongea kuhusu huyo aliyekutendea. Anza kuambia watu. Andika vitabu, andika kwa internet.
Tell them. Hautakosa mtu atasikiza hiyo habari. Tell them about, I was here, I was blind, now I can see. I was lame, now I can walk. I was poor, now I'm blessed. That is a meaning for your blessing. Number two, alianguka chini. Mapenzi yake yakufe, mapenzi ya Mungu yamtawale. Na sisi tufanye namna gani? Tuanguke miguuni pake, tumwambie kutoka leo, mapenzi yako, neno yako itutawale. Amen. And then lastly, miili yetu na zile vitu Mungu ametupatia, meaning our possession, we commit to God. Holy, acceptable. Na hiyo ndiyo ibada ile Mungu anataka. Usiwe na ugumu wowote katika moyo wako kujitoa. We mwenyewe unasema na bidii yangu nitaosha kanisa, yeah? Na mali yangu nitalipa gharama kanisani na pesa zangu. Huyu Mungu alichonifanyia nitamtumikia, nitampatia mdomo wangu, kinywa changu kitangaze habari yake. Nitapatia mwili huu aishi ndani yangu, na nitampatia sehemu ya mali aliyonipatia, shamba, mali, chochote, beba, pelekea yeye. Who knows? Kama hangekusaidia hizi vitu, labda ungepita na zingeenda na wengine. You can use this opportunity God has touched your life and serve him with your body and what you possess. In Jesus Christ's name. In Jesus Christ's name. In Jesus Christ's name. In Jesus Christ's name. Acknowledge him. Don't just live as if nothing happened. It's abomination before God. Huh? Mungu anakurescue. And that's why you see today, wale watu wananyamazianga testimony, they are very many here, very many. They cannot testify vile Mungu amefanya. When you just behave as if nothing happened, it's abomination before God. Remember that miracle, that healing was a divine calculation from heaven. Mbingu ilikuwa imecalculate ikasema, today Samson, today Jessica will be healed. Na imeshakuwa designed from heaven. Haianzangi hapa unaona? No. It doesn't start, it starts from heaven. It's a calculation. And there's a reason why Mungu anacalculate, anasema today. Anasema one, huyu mtu atanitangaza. Huyu mtu ataongea habari zangu kwa majirani. Huyu mtu atanyenyekea, mapenzi yake yafe, mapenzi ya Mungu yatawale. In short, atakubalia neno yangu imtawale. Kama alikuwa mtu hawezi kusamehe, sasa after ameona miracle anaanza kusamehe tu, mapenzi ya Mungu imtawale. Kama alikuwa mtu hawezi kusaidia wengine, anaanza tu kufuata neno ya Mungu, mapenzi ya Mungu imtawale. So inakuanga imekalkulatiwa mbinguni. Mungu anajua nikifanyia huyu mtu this miracle, naye atabeba zile vitu ako nazo akasaidia maskini na akafanya kazi yangu nayo. Tell your neighbor, don't take God's miracle for granted. Acknowledge God. Because ni rahisi sana tuka watch miracles hapa, miracles hapa, without understanding the essence for miracles. Wakati wa mwanzo wa kanisa ya Pentekosti, walipoona vile mitume walikuwa wanatumiwa na Mungu, Bible inasema aje? Walikuwa wanauza everything they had and they took to church when they saw what God was doing through the apostles. And the Bible says nyumba ya Wakristo, kanisa ikaongezeka because they saw and they ran there.
But today, we'll see healing, we'll see deliverance, and we act as if we have seen nothing. Mungu atatutendea. Ulikuwa una kazi, unapata kazi, na kwanza badala ya kuacknowledge Mungu zaidi, hiyo kazi inakutoa kwa Mungu. That's abomination. Sasa unaanza kusema mi niko kazini, niko busy, sitapatikana. Niko busy, niko busy. Busy what? Nayo hiyo miracle, it was calculated in heaven, Mungu akupatie kazi so that you acknowledge him through your job. But now the job is taking you away from God. Najua sio kila kazi zinatoka kwa Mungu. Sio kila kazi zinatoka wapi? Kwa Mungu. Especially wakati kazi zinapigana na will ya Mungu in your life. Ask yourself question, is this blessing from God? Because zingine zinapeanwa na shetani ndio akutoe katika ibada. Wakati nilikuwa ninatoka shule, I made a very serious prayer in a mountain somewhere. Nikiwa shule na nilipotoka shule. Na nikaambia Mungu, maisha yangu yote, never allow I work on Saturday, Sunday. I must be in the house of God. Na Mungu alinisaidia. That is what happened. Tell your neighbor, acknowledge God. Acknowledge God. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray.